Karibu katika sehemu ya mwisho ya yanayojiri. Zimesalia dakika kama 20 hivi, tutakuwa tunaingia kwenye zile taarifa mwendo wa saa 7 hivi kwenye news desk, ambapo wenzangu wanakuandalia andalia na wenzangu pia wanajiandaa kule mashinani. Vile vile tutakuwa tunaelekea kule Harambee House kuweza kusikia mawaziri wale watatu watakuwa wanaambia nini taifa, nikimzungumzia Kipchumba Murkomen ambaye ni waziri wa usalama wa kitaifa, waziri wa usafiri na uchukuzi na vile vile masuala ya barabara Davis Chirchir, na Opiyo Wandayi waziri wa kawi, watakuwa wanahutubia taifa baadaye kuhusiana na mgomo huu ambao umekuwa ukiendelea. Wakenya wamekuwa wakizungumza wakijiuliza, mbona Rais William Ruto yuko kimya? Yuko kimya kwa nini? Na je, ana lolote la kuzungumza kweli? Cecil Miller.
Yes. Naamini ya kwamba wakati kama huu ndio rais inafaa ajitokeleze zaidi kutetea haki za Mkenya wa kawaida. Na tunashangaa watu wanauliza kama yuko Kenya ama amesafiri, kwa sababu Wakenya wanaumia zaidi, Bwana Heri. Wakenya wanapoteza. Nakumbuka kwamba kando na hii issue ya mafuta, Wakenya tayari wana shida mingi zaidi. So hiyo wameweza kuongeza tabu juu ya tabu. So naamini ya kwamba rais awajibike, atoke na aweze kutatua hii shida. Yes.
Lakini mawaziri wake kiwewe unawaangalia vipi? Maanake pia wamekosolewa, wengine wamesema rais angekuwepo basi hata hamsingepata hata chochote. Wengine wanasema tunamgoja mpaka rais arudi. Kwani mawaziri wamewekwa kufanya shughuli gani ikiwa hawezi fanya lolote mpaka rais arudi? Kwa hivyo hii taifa ni laongozwa na mtu mmoja mmoja tu, kama hayuko hakuna lolote linaloendelea.
Yes, Bwana Heri, ni kwamba unaweza kuona ni kwamba kuna shida ya uongozi nchi hii. Na ukiona ni kwamba waziri walijua hii shida ya mafuta itatokelezea, walijua kitambo sana. Lakini wamekaa wakangoja hadi public transport wakaenda strike. So mimi naamini ya kwamba ni wakati umefika ambapo rais achague wale CS wenye wako na ujuzi kwa zile department wanapewa. Ukiona Bwana Opiyo Wandayi ni kwamba yeye mambo ya energy haielewi kabisa. Na jana uliweza kuona akitoa press conference, waziri hakuwa anaelewa anasema nini, hadi watu wa matatu wakamkosoa. So naona ni kwamba shida ni kwamba tunachagua wale ati wanaitwa experts, wale sio experts, Bwana Heri. Hizi ni political appointments na imeonyesha wazi ni kwamba kwenda mbele tuchukue watu ambao wana ujuzi katika zile area wanapewa kama wakwe wa mawaziri. Yes, so Bwana Wandayi na Bwana Chirchir naona wamefail kabisa watu wa nchi hii. Na mimi ningeomba rais ya kwamba waondolewe katika zile viti zao na waweze kuappoint watu ambao wana competent.
Kuondoa ndio suluhu.
Yes, kuondoa kwa sababu wamefail, Bwana Heri. Vitu kama hizo ongeza kuona kwa saa inayofaa na ongeza kutatua hii shida, hatungefika hapa. Kwa sababu shida ni mambo ya taxation. Na Bwana Heri ni kwamba pia shida nyingine ni kwamba nilisikia wakisema pia mafuta tunauziwa ni substandard fuel. So juu ya kuuziwa substandard fuel kwa bei ya juu, tena tunaongezwa bei. So hii ni ulaghai, Bwana Heri. Na serikali haifai ilaghai wananchi wake, inafai wa protect. Yes, so kama wananchi wa Kenya ni kwamba rais awajibike, atoke, na kama angeweza atoe watu wote kwa hiyo Ministry ya Energy.
Walijiuliza ama Murkomen aliuliza jana, hali kama hii ilijitokeza wakati wa Rais Uhuru Kenyatta, akasema hatukuwaona mkijitokeza mkifanya maandamano mkigoma, lakini wakati huu wa Rais William Ruto mmejitokeza. Ni jambo ambalo ningependa kusikia kutoka kwako. Nadhani yalipojitokeza masuala kama haya wakati wa vita vya Ukraine na Russia, bei za mafuta zikapanda na mbolea. Rais wakati huu ambaye ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta alipambana na swala hili vipi, na Rais William Ruto amepambana nalo vipi kwa tathmini yako?
Yes, mi naweza sema ya kwamba Waziri Murkomen awache kuleta siasa ndani ya mambo ya uchumi ya nchi hii. Kwa sababu kama watu wako kuandamana wakati wa Uhuru Kenyatta, haimaanishi hawana haki ya kuandamana wakati wa William Ruto. Na tumeweza kuona ya kwamba hii serikali main complaint watu wako nayo ni kwamba hawasikizi kilio cha mwananchi wa kawaida. Na watu kando na hii story ya mafuta, yeri watu wana shida mingi sana. Kuna shida kwa sekta ya afya, kuna shida kwa sekta ya masomo. So watu wana huzuni zaidi na watu wameweza kukasirika. Hali ya mkasiriko iko juu zaidi, Bwana Heri. Kwa sababu kumbuka pia hali ya maisha iko juu zaidi wakati huu. Na venye nimekwambia awali ni kwamba hii mafuta ya diesel ina affect sekta zote za nchi hii. So hasira imepanda zaidi. Na Yeri ukiangalia kutoka mwezi wa kwanza hadi sasa, hii diesel imeweza kupanda na asilimia zaidi ya 30. Na si kawaida Uhuru hakuipandisha namna hii.
So Murkomen awache kuleta siasa kwa mambo ya uchumi.
Kuna mtu ameniuliza hapa kutoka Mlolongo, mbona asiweke subsidy ile ambayo Uhuru aliiweka?
Yes. Yeah.
Nadhani hiyo subsidy itafaidisha kama alivyokuwa akisema mwenyewe Rais William Ruto wakati huo kwamba subsidy zinafaidisha watu fulani tu.
Yes, subsidy nimesikia wameweka bilioni 5 kwa sasa. Lakini hali ilivyo kwa sasa ni kwamba ile bilioni 5 haitoshi kurekebisha hii shida yenye tuko nayo sasa hizi. So ni kwamba watoe pesa, wawekeze pesa zaidi ndio waweze kucushion mwananchi wa kawaida na hii bei ya mafuta. So subsidy imewekwa ndio, lakini ile kiwango imewekwa haitoshi kutatua hii shida tuko nayo.
Ndio.
Yes.
Swala moto zaidi, kukamatwa kwa afisa huyu wa kituo kile cha OCS wa Central kwa sababu ya kuwaachilia waandamanaji 64. Kisheria ni vipi? Kwanza wameshikwa na makosa gani? Kutokuwa na nidhamu kwenye umma ni sheria ya haki, ni kosa?
Yes, mwanzo ni kwamba jana kulikuwa na maandamano yenye inaendelea hadi leo. Na kikatiba ya Kenya ni kwamba kila mtu anakubaliwa kuandamana kwa njia ya amani bila kutatiza hali ya uchumi na kazi zingine. Naamini ya kwamba huyu OCS kabla awache wale watu aliweza kuwasikiza. Na labda njia yenye angeweka nao ndani ni kwamba kama walikuwa wanaandamana bila kuchochea ama fujo ama kuharibu mali ya umma, then hakuwa na reason ya kuweka ndani. No, mimi naamini ya kwamba wale watu labda waliweza kuulizwa walishikwa kwa njia gani, na labda kujieleza. OCS alipata ya kwamba hawa si wahalifu. Akasema wacha waondolewe because saa zingine unaweza shikwa na kutembea na hiyo sheria ya kushikwa kutembea bila nini, hiyo sheria ilitolewa, haiko tena. So OCS labda aliangalia akaona sasa atawashtaki na nini, kwa sababu hawa watu labda hawakuharibu chochote na sio wahalifu. So mimi naona kushikwa kwa OCS ni kinyume na sheria kwa sababu right to protest is protected under the Constitution of Kenya. Yes.
UDA inasema maandamano haya yamechochewa na upinzani, ambayo Roots Party ni moja ya vyama vya upinzani. Mnapochochea maandamano kama haya, iwapo ni kweli, kwa faida gani?
Yes, hiyo inaitwa propaganda ya serikali. Kwa sababu maandamano imekuwa kila siku na niko naamini ya kwamba hii mambo ya mafuta imeaffect hadi watu wenye kwa serikali. Na mambo ya opposition kutumika Kenya, najua ni kwamba kuna wale wahalifu wana take advantage kuibia watu wa nini public na pia kuweza kufanya hali ya mambo ya taharuki, lakini kwa ukweli ni kwamba opposition haijaweza kuchochea watu kufanya hizi maandamano. Watu wamechoka na utawala mbaya. Hiyo ni ukweli wa mambo, na hii ukiona ni kwamba ni signs ya kwamba serikali isipowajibika then wataona maandamano mingi zaidi hapa mbele. Yes. So kuwekelea opposition kitu ni moja, serikali ifanyie wananchi wake kazi. Wawache excuses. Tuliwapea kura ndio waweze kuchunga mali ya Kenya.
Ndio.
Yes.
Nikuregeshe katika yule OCS.
Yes.
Je, kumkamata yule OCS pia ni sawa kisheria? Kwa sababu nafahamu kwamba kama OCS pia ana uwezo wa kuachilia watu kutokana na ile police bond ambao zipo katika vituo vya polisi.
Yes. Yeah. Yeah.
Kama amewaachilia na hizo police bond ama amekuta kwamba hawana makosa, ni makosa gani amefanya mpaka akamatwe?
Yeah. Hii kukamatwa kwa OCS naona ni intimidation. Na ni kwamba wanatumiwa message ya kwamba huko nje mshike muweze kushika watu. Unajua serikali inataka kuleta vitisho ndio watu waweze kutoka kwa street. Na huyu OCS ako na haki ya kuachilia watu wameshikwa. Kwa sababu kisheria ni kwamba ukishikwa na hatia lazima uangalie kama ile kitu umeshikiwa ni kitu ina contravene, inaharibu sheria yote ya nchi hii. Na wakipata ya kwamba hakuna ile charge unaweza shikwa nayo mahakama, then hana budi ni ya kuache. Lakini kama kuna wakiangalia waone ya kwamba kuna ile umeharibu sheria fulani ama umekeuka sheria fulani ya nchi hii, then OCS inafaa kupeleke kotini, then court sasa ikuachilie na bond ama bail. Lakini as long as ameona ya kwamba hakuna kitu, haina nguvu ile umeshikwa bila maana yoyote, then OCS anaweza kupea police bond ama kuacha na free bond, kwa sababu wako na hiyo uamuzi, wako na hiyo discretion ya kuamua kama utaekwa ndani, utapewa police bond ama utaachiliwa na free bond. So mimi naona ni kwamba OCS hajaweza kufanya makosa lolote, na hiyo action ya kumshika Naona ni intimidation na ni makosa zaidi, inafaa achiliwe immediately. Yes. Yeah.
Bila shaka ni Cecil Miller huyu ambaye ni katibu wa chama cha Roots Party akizungumzia masuala mazima ambayo yanafungamana na masuala haya ya mgomo wa wahudumu wa usafiri wa uchukuzi wa umma ambao wamekuwa kwenye mgomo kwa siku ya pili leo hii, ambapo wanatafuta haki wakisema kwamba hali ya mafuta imepanda sana ikilinganishwa na maeneo mengine. Suluhu ni gani? Maanake sasa hivi tunatarajia mawaziri watakuwa wanakuja kuzungumza. Je, suluhu ya mgomo huu ni ipi? Suluhu kwa taifa ni nini hasa, ili Wakenya wahisi kwamba vitu viko sawa?
Yes, tangu jana leo pia nimeona Kenya inapoteza pesa mingi zaidi, na hii ina affect hata tukirudi tukisolve problem.
Kwa wewe, kwa hesabu zako tumepoteza kama pesa ngapi?
Mi naona tumepoteza labda bilioni hata 500. In fact leo ikiisha inaweza kuwa hata, because Kenya kwa siku moja usafiri unafanyika ni mingi sana, production ni mingi, na pia kumbuka kuna zile bidhaa zilishanunuliwa zinaenda kuharibika zote kwa sababu hakuna usafiri.
Asante, nichukue kauli hiyo kama kauli yako ya mwisho, Cecil Miller. Wacha nielekee katika jumba la Harambee House ambapo sasa hivi mawaziri hao wanazungumza. Tumsikize Kipchumba.